Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, tunaendelea tena leo katika mafunzo yetu ya hijama, kujua hijama ni nini na faida zake ni zipi. Na mada iliyopita tulikuwa tumezungumzia faida za hijama kiafya, na katika kuelezea faida za hijama kiafya pale hailengi hijama hiyo kwa faida, kwa maana awe ni dini gani, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni mpagani, awe ni Myahudi, yoyote tiba ya hijama inamhusu kwa sababu yeye ni binadamu na lazima damu yake inachoka na inafika mahali inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tumeeleza faida za kiafya kwenye tiba ya hijama. Leo tutaelezea faida za kiroho katika tiba ya hijama, kwamba hijama sio tu inatoa faida ya kimwili, lakini pia inatoa faida ya kiroho. Tukisema faida ya kiroho ni faida za kiimani. Hapa tunazungumzia kwa upande wa Waislamu. Tukizungumzia katika faida za kiroho, faida ya kwanza, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu anapofanya hijama anapata faida ya kiimani kwamba ametekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo anapata thawabu. Lakini faida nyingine anaipata, anapata faida ya thawabu, anapata faida ya kiafya kwamba yeye anavuna vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kufanya tiba ya hijama unakuwa umetekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi, atawapendeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe, lakini pia ni mwingi wa huruma. Kwa hapa ni kuonyesha kwamba maandiko haya katika sura Al-Imran yanaonyesha umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi moja katika njia ya kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mtu anayefanya tiba hijama anakuwa ametekeleza sunna, hususan kwa Muislamu. Na anapokuwa ametekeleza sunna ya Mtume, basi anaingia katika kitabu cha mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, na ukishakuwa ni kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, maana yake huna lingine isipokuwa ni kufanikiwa. Na ndio maana faida ya tiba hijama, miongoni mwa faida sio tu faida za kiroho, za kiafya, bali pia kunapatikana faida za kiroho. Lakini faida ya pili ya tiba ya hijama ni kinga dhidi ya uchawi na hasadi na shari za mashaitani, kwamba mtu anapofanya tiba ya hijama imetajwa katika hadithi mbalimbali kuwa hijama ni kinga dhidi ya mashaitani, lakini pia hijama ni kinga dhidi ya uchawi, hijama pia ni kinga dhidi ya hasad. Kwa hiyo mtu anayefanya tiba ya hijama inasaidia sana tiba ya hijama kuondoa shari za mashaitani, kuondoa shari za hasadi, kuondoa shari za uchawi, kwa sababu hijama inahusisha mishipa mbalimbali. Mtu anapopigwa hijama katika maeneo kama ya kahil, mtu anapopigwa katika hijama katika maeneo kama ya akhdaini, mtu anapopigwa hijama katika eneo ya fuh, anapopigwa mtu hijama katika eneo kama duha na maeneo mengineyo yaliyotajwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake moja katika faida zinazopatikana ndani yake ni kuondoa athari za uchawi, kuondoa athari za hasadi, kuondoa athari za shetani. Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi ni shahidi katika hili jambo. Nimekuwa nafanya hijama takriban kwa miaka 10 sasa. Kila mwenye shetani wa kijini akiingia katika tiba hijama, kama kila wiki anafanya hijama au kila baada ya wiki mbili anafanya hijama, hakuna jini atakaa katika huo mwili, hakuna uchawi utabaki katika huo mwili, na hakuna hasadi itakayobaki katika huo mwili. Huyu mtu atapata shifaa, atapata nguvu ya kimwili, atapata nguvu ya kiroho, na hatimaye atakuwa huru kimaisha na kuweza kufanya mambo yake kama kawaida. Kwa wale wenye changamoto za mashetani, wale wenye changamoto za uchawi, wale wenye changamoto za hasadi, wakimbilie katika tiba hii ya sunna ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapata ufumbuzi wa maradhi yao. Lakini faida ya tatu katika faida za kiroho ya hijama, hupunguza ghadhabu, huzuni na hofu. Kwa maana kupitia tiba ya hijama husaidia sana kupunguza ghadhabu. Mtu ambaye mwenye hasira za karibu afanye hijama, basi ataona siku hadi siku anapoa, kwa sababu alghadhabu mina shaitan, ghadhabu zinatokana na shaitani. Kwa hiyo mtu akifanya hijama, zile sehemu anazokwenda kupigwa kutokana na ghadhabu zake, basi presha ya damu inapungua, damu inakuwa katika position nzuri, na hali hii humpa amani na utulivu wa kiakili na moyo. Kwa mtu ambaye anafanya hijama hawezi kupata tatizo la kuwa na ghadhabu za mara kwa mara au kuwa na huzuni, kwa maana msongo wa mawazo ama hofu, wasiwasi.
Kukamatiwa vitu namna hiyo hataweza kuvipata kwa sababu amepitia katika sunna ya tiba hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hijama inasaidia sana kupunguza ghadhabu, na wallahi mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hilo. Wapo watu kadhaa walikuwa na tatizo la kuwa na hasira. Mtu anakuwa na hasira kiasi kwamba akiona ile hasira anatamani ashike upanga ampige kama ni mke wake ama mme wake, lakini baada ya kufanya tiba ya hijama anajikuta amepoa, amekuwa ni mtu mpole, amekuwa mtu mwenye hekima na busara. Kwa lugha nyingine, tiba ya hijama inasaidia sana kumfanya mtu kuwa mtulivu. Na hapa ndipo tunapoona kwamba kunakuwa na faida kubwa sana za kiroho na kiimani kwa mtu ambaye anafanya tiba ya hijama. Lakini faida ya nne ya kiroho katika tiba ya hijama, husaidia kupata khushui katika swala. Mtu anayefanya hijama, wallahi akiingia katika swala anapata ule utulivu wa kiakili na kimoyo, ile firaha qalbi ila swala, kwamba ule moyo wake kuufikirisha ndani ya ile swala anapata utulivu zaidi. Kwa sababu gani? Kuondoa kwa hii damu chafu ambayo ndani yake imebeba hasad, ndani yake imebeba uchawi, ndani yake imebeba shari za mashaitani, ndani yake imebeba sumu, imebeba bakteria, imebeba mafangas, imebeba virusi, hupelekea mwili kupata utulivu wa kiakili na kiroho. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya hijama basi humsaidia sana kupata khushui katika swala. Akiingia ndani ya swala basi anakuwa na ile nguvu ya kupata utiifu katika ibada na kupata utulivu katika ibada, na hali ya kuwa akafanya ile ibada yake kwa amani na utulivu, na hii inampelekea mtu kupanda daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini faida ya tano ya kiroho katika tiba ya hijama, husaidia sana kufungua akili na kuongeza fikra nzuri. Kwa maana mtu ambaye anafanya tiba ya hijama husaidia sana kufungua akili yake. Hapa tunazungumzia mpaka watoto au vijana waliokuwa katika masomo, au hata wewe baba au kaka au dada au mama upo katika masomo, basi fanya tiba ya hijama. Kuna maeneo maalum ukifanyia hijama basi hufungua akili, akili iliyofungwa kwa sababu ya mzunguko mbovu wa damu, akili iliyofungwa kwa sababu ya hasadi ama shari za mashaitani, akili itafunguka na hatimaye fahamu zako zitakuwa vizuri, lakini pia kuongeza fikra nzuri. Mtu kwa wakati mwingine anakuwa na mawazo mabaya, mawazo ya kufanya maasi, mawazo ya zinaa, mawazo ya kuwahusudu wenzake. Haya yote wakati mwingine yanachangiwa na mchafuko wa damu. Kwa hiyo mtu akifanya tiba ya hijama husaidia kuwa na akili timamu, lakini pia huongeza fikra nzuri, na badala yake anaondokana na fikra mbaya na akili iliyokuwa mbovu. Hitimisho katika faida hii ya hijama kiroho kwamba hijama ni tiba ya kimwili na roho. Kwa maana kwamba tiba ya hijama ina mchanganyiko wa faida za kimwili kwa maana kiafya, lakini pia na faida za kiroho. Imechanganya maarifa ya tiba ya kisasa na baraka za kiimani. Kwa maana ndani ya tiba ya hijama imechanganya tiba za kisasa kwa maana za kibiolojia ambazo zinakwenda kwa teknolojia zama za sasa za sayansi na teknolojia, lakini tiba za kiimani, maana yake pia tiba ya hijama ina mafungamano na tiba ya kiimani, kwa sababu toka kwa Nabii Adamu alayhi salam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba hiyo alikuwa ameifanya. Inashauriwa ifanywe na mtu aliyebobea kwa kufuata taratibu za usafi, wakati na sehemu sahihi ya kufanya hijama. Kwa maana hizi faida zote tulizozitaja lazima hijama hii izingatiwe na mtu anayefanya kuhakikisha kwamba ni mtu ambaye ni mtaalamu, amesoma hii fani, lakini pia anazingatia misingi ya usafi na mazingira na eneo la kufanyia tiba na mgonjwa mwenyewe husika, lakini wakati huo sehemu sahihi ya kufanya tiba, lakini wakati huo wakati sahihi, muda sahihi wa kufanya tiba hijama lazima auzingatie. Vigezo hivi vikizingatiwa, basi hizi faida tulizozitaja za kiroho na faida za kiafya zitaweza kupatikana na hatimaye mtu hatojuta kufanya tiba hii ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kufikia hapa nimefikia mwisho wa mada yetu hii ya leo ya kuelezea faida ya hijama katika faida za kiroho, na watakia kila la kheri. Tunawakaribisha tena katika kliniki yetu ya Kamna Hijama Clinic Center kwa ajili ya huduma za matibabu bora na yenye katika mazingira salama na mazuri, lakini pia kutibiwa na madaktari waliobobea katika hifani, lakini sambamba na hilo kuweza kupata mafunzo kwa wale ambao wanataka kusoma hifani. Pia tunawakaribisha, tunatoa training hizo kila baada ya muda, huwa tunapokea wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa kufikia hapa sina la ziada. Ni mimi Dr. wako Omar Kamna ambaye ni mkurugenzi wa Kamna Hijama Clinic Center, lakini pia ni dokta mkuu katika kliniki yetu hii ya Kamna Hijama Clinic Center, kliniki ambayo imesajiliwa kupitia Wizara ya Afya, kliniki ambayo imesajiliwa kupitia BRELA, lakini kliniki ambayo inatambulika kupitia kitengo cha tiba mbadala, lakini sambamba na hivyo ni kliniki ambayo inatambulika katika mifumo ya kiserikali ikiwemo sambamba na kulipa Ya serikali, kwa maana kuchangia pato la serikali. Kwa hiyo kliniki hii ipo katika kufata misingi na kanuni za sheria ya Kiislamu, lakini ipo katika kufata misingi na kanuni za sheria za serikali ikiwemo usajili na kutambulika kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mtambue kwamba mkija hapa mmekuja sehemu salama kwa maana ya kidini, lakini pia na kimazingira ya kiuongozi wa serikali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.